Kwa hiyo kuna watu wachache hapa ambao wamejeruhika kwenye brain zao. Wazazi wao hawakuwahi kuwa motivate hata siku moja. Kila mara walikuwa na wewe ni waziro, wewe ni wahovyo, wewe hauna maana. Kwa hiyo ndani yao wamejenga hofu ya kisaikolojia ambayo hawawezi kwenda mbele. Lakini kwa Tanzania kwa mfano, nasema Tanzania kwa mfano, tukiwa wadogo sana tulikaririshwa sana kwa miaka zaidi ya karibu 40 mpaka 50 pengine, ya kwamba nchi hii ni maskini. Akisimama mbunge bungeni kuchangia hoja, nchi maskini. Akisimama waziri, nchi maskini. Akisimama rais wa nchi, nchi maskini. Kwa hiyo mtoto aliyekuwa wa jika langu na wewe, tuna madhara kwenye brain. Hayasomeki tu, lakini yako wazi ya kwamba hatukuweza kufanya baadhi ya vitu kwa sababu nchi ni maskini. Kwa hata mtoto akienda shule anasoma, lakini anajua kabisa nchi ni maskini. Hata rais amesema nchi ni maskini, hata waziri wangu amesema nchi ni maskini, hata mbunge wangu amesema nchi ni maskini. Kwa hiyo we are poor. Mambo ambayo umewahi kusikia, kwa mfano kama hilo nililotamka hapo la kuambiwa nchi ni maskini, huwezi kujua madhara yake kwa haraka, lakini wa psychologist hasa na Biblia inathibitisha ya kwamba kuna visehemu vya elementi vya uwezo ambavyo unamezwa kwa sababu tu uliwahi kusikia ya kwamba you are very poor, na kama wewe ni maskini kushindwa si ajabu. Kwa hiyo hata kama mtoto anafanya kazi shuleni, anasoma, lakini anaelewa kabisa ya kwamba nchi yake ni maskini. Na wale wenye matumaini, balaa ndio hilo ambalo shetani aliweka hapo mtego mbaya. Wale wenye matumaini ambao mioyo yetu inatumaini kwao, president wa nchi, rais wa nchi, mawaziri, wabunge, ndio ambao walikuwa wanaongoza katika kutamka kila mara. Mimi ninataka niseme hivi wapendwa, kuna vitu vingine unaweza ukaviona ni vya kawaida, lakini sisi wataalamu wa saikolojia pamoja na watheolojia na watu tunaoangalia namna ambavyo neno litafanyika mwili katikati ya watu, hatuwezi kudharau baadhi ya vitu ambavyo tunaviona ni vya baraka katika maisha yetu. Mimi ninaona changes kubwa sana sasa kwa serikali iliyopo madarakani na namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli anavyozungumza kwenye speech zake kila mara ya kwamba nchi hii si maskini. Nataka nikwambie hili si jambo la kisiasa, sio maneno ya kisiasa. Hii ni ukiri wa kitaifa. My God, my Lord, Watanzania wenyewe wanaelewa basi jamani. Huu ni ukiri wa kitaifa. Kama wewe una mambo yako ya kisiasa, baki na siasa yako. Kama una mambo yako ya kiitikadi, baki na itikadi yako. Lakini linapokuwa ni jambo linaloweza kumsababisha mtoto aliyeko shuleni kama huyo hapa, anaposikia statement ya kwamba sisi sio maskini, nataka nikwambie kuna changes kubwa kwenye mindset yake ambayo inaondoa hofu ya kufanya mambo ambayo kesho angeshindwa kuyafanya. Hivi kuna Watanzania wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Nimeona kwenye mabango wakati ule walipokutana nchi za Commonwealth, sijui walipokutana nchi za SADC, na nikaona yale mabango pale, we are not poor. Nataka nikwambie pengine katika Afrika nzima inawezekana statement hii inatokea Tanzania peke yake. Tungetamani sio tu kusikia hizo hotuba ikaisha, ni hotuba ambayo tungefikiri inapaswa kurasimishwa. Tungetamani iandikwe, hata kama ingeandikwa kwenye sarafu zetu, moja ya sarafu ya fedha ya Tanzania ikaandikwa tu pale, we are not poor, nchi yetu si masikini. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa, wangeinua mikono yao. Unajua sentensi kubwa kama hii sio ya kuangaliwa kisiasa, sio ya kuangaliwa kwa sababu ni mtu fulani kasema na mimi simtaki basi. Kuna sentensi nyingine tufikie mahali tuzione ni kauli mbiu ya kitaifa. Kama kwa miaka 40 tuliimbiwa na kuwekewa hofu ya umaskini, hii sio ya kuacha. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Na mimi nataka nikwambie, tunataka kuiambia dunia ya kwamba kama tulivalishwa fear of failure, tuko hapa kusema we are not poor in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kama kuna washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele.